Usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, hii issue ambayo nimekusogezea hapa this time around, issue ambayo inamhusu Alikiba Official na mwanamama Amina, hapa anamuongelea Mrs. Alikiba. Na of course toka wamefunga ndoa hawa, kama tunavyojua ni watu ambao wanajua sana ku keep low key, yani hawanaga mambo mengi, ni watu wa chini kwa chini. Na by the way, katikati hapa tulimuona tu Alikiba anatoka out na mke wake na kufanya mambo yake, na alikuwa anajihusisha na pia na kazi zake za kawaida, ni shughuli zile za kila siku na issue kama hizo hapo, ikiwemo ni ya Mofaya. Na of course kama tunavyojua kwamba alikuwa anazindua kinywaji chake cha Mofaya, na kwa sasa tunavyosikia kwamba kile kinywaji kimezuiliwa na sababu bado hazijajulikana. By the way, tukirudi kwenye issue yetu sasa ya msingi ambayo ndo imetufanya mpaka nikusogezee mimi wewe hii habari hii hapa, ni mara baada ya kumuona mke wake Alikiba katika hali yani ya kuwa kama ana kibendi fulani hivi, yani tumbo limekuwa kubwa, na ndo mara ya kwanza pia tumemwona mke wake Alikiba akivaa suruali, na katika picha ambayo alionekana walikuwa kama wako wanne, na ilikuwa ni birthday ya rafiki yao, na mwanadada huyu hapo Amina alivaa suruali kama crazy na akavaa koti fulani la jeshi jeshi kubwa kubwa. Of course ile koti alikuwa amevalia ni kubwa kweli na liliweza kuficha tumbo, lakini mwisho wa siku mashabiki waligundua hicho kitu na kusema kwamba mwanadada huyu hapo ana mimba, kwa Alikiba anatarajia kuwa na mtoto hivi karibuni. So mwanadada huyu hapo alijitahidi sana kuficha na koti hilo hapo kubwa kubwa, lakini mwisho wa siku tukaweza kumuona kwamba amechange kidogo, na kama inavyoonekana kwamba mwanamke tu akishakuwa na issue hapo, yani akishakuwa na mimba huwaga kuna mabadiliko fulani. Na of course hicho ndio kitu ambacho kimemake headline kinoma noma, nikasema nikusogezee. By the way, wewe mwenyewe utakuwa na mawazo yako, basi usisite kudondosha katika sehemu ya comment section na kufunguka na kusema neno lolote kuhusiana na issue na kugonga like pia, utakuwa umetisha kinoma noma, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. 6 Uno mia mauchio, yani bye.